Breakfast at Clouds FM, Feti Masudi tuko hapa. Ehe, mwanasheria wetu tayari kashafika hapa.
Ndio.
Mchumi wetu kwenye masuala ya sports naye kashafika hapa.
Hatari kabisa.
Ehe, tunataka kuanza safari hii, bado hajafika Hamis Kigwangalla mheshimiwa.
Nani mwingine? Ah.
Ehe, tunatarajia naye pia kuwa naye hapa.
Eh. Na mazungumzo yetu yanahusu nini?
Tundaman pia shabiki. Mazungumzo yetu yanahusu uwekezaji katika michezo, hasa hasa tukiwa tunaangalia, tutazungumza general, lakini tutaingia kwenye case study of course kwenye upande wa mpira wa miguu. Unajua mpira wa miguu ni the favorite, I think namba 1 Tanzania, yeah? I think ndio hivyo.
Duniani.
Tukisema kwa Tanzania kwanza,
Yes, kwa Tanzania number one.
namba 1.
Mchezo gani mwingine? Bao sidhani. Ni mchezo ambao hata asiyeufuatilia, watu waliomzunguka wanaofuatilia anashangaa.
Kuna kitu
Kwa mfano kwa wanawake, yani hata wale ambao hawafuatilii, lakini ukiona mumeo au kaka yako watu wako, mwisho unaona kama huyu kwani huyu ndio nani?
kuna vitu vitakuingia.
Huyu ndio nani?
Mtoto wangu umesikia Masud, mtoto wangu juzi juzi kati hapa alipoingia sasa sijui ilimshika tu vile watoto wanakuwa wanaongea na nini, sema ai sasa yule Aziz Ki, yule Aziz Ki amekosaje yule pale penalty?
Umeona bana? Hata hajui ni nini.
Nikamwambia penalty amepigiwa hivi kenda hivi, yaani amekosaje ni hivi? Nikamwambia Aziz Ki ni nani?
Ni nani?
Si yule anacheza mpira wapi?
Wapi?
Amevaa ya njano yule pale. Akasema njano nini?
Njano ni nini?
Timu gani? Aziz Ki anachezea timu gani? Lakini unaona jinsi ambavyo effect yake kwa sababu kila kona inakuwa inazungumziwa.
Ndivyo football ilivyo. Kwa hata sisi tunapokuwa wadogo, ukimuona mshua, mimi kwa mfano mimi nilianza kuipenda Yanga baada ya Yanga ilifungwa goli nyingi sana na Simba miaka ya 80. Niko mdogo.
76.
Ni 76. Hapana, 76 nilikuwa mdogo sana. Mbele kidogo au kuna nyingi sikumbuki, lakini mshua aliumia sana. Nikasema ni nani kamuumiza baba yangu? Umeelewa? Kwa hiyo nikajikuta nakaa upande wa mshua. Umeona? Kwa hiyo unaona namna ambavyo kila mtu ukimuuliza hapa ni namna gani ulianza kuishabikia timu ambayo umeanza kuishabikia, kuna sababu zake.
Sio mapenzi yake mwenyewe, ingawa yanakuja kuwa mwenyewe sababu kuna
Kwani kwa sababu mapenzi ni nini? Mapenzi yanaanzaje? Umeona?
yanaanzaje?
Yanaanzaje? Kwa hiyo kuna sababu za mapenzi kuanza. Unaweza kuangalia tu ukasema mimi naipenda timu ya rangi hii basi. Lakini kwa mimi ilianza namna hiyo. Kwa hiyo ni kama ulivyosema ni mchezo ambao unapendwa zaidi.
Haya. Sawa.
Yes.
Huku kuna kamati ya furushi. Kamati ya furushi ama kamati ya furushi.
Ndio nini hiyo?
Basi nitaelezea baadaye. Tukae hapa hapa kwanza. Alex Mgongolwa, mwanasheria, karibu sana.
Asante sana.
Yasin pia karibu. Vuta mic karibu yako.
Utatuambia kwa nini umewaita.
Kwa nini nimewaita? Nimesema tangu mwanzo, nimesema tunazungumzia, tunaangalia upande wa uwekezaji kwenye michezo in general, eneo la uwekezaji kwenye michezo, yes.
Safi sana. Eneo la uwekezaji kwenye michezo.
Lakini case study yetu hatuwezi kwenda bila kugusia kinachoendelea. Lakini sisi kikubwa general hapa tunachokizungumza ni uwekezaji.
Uwekezaji. Ndio picha kubwa hiyo.
Tunaangalia tija iko wapi? Nani na nani wanahusika?
Wapi tunakosea?
Wapi tunakosea?
Tunatakiwa ili kupatia inatakiwa iwe vipi?
Au tumepatia? Tatizo liko sehemu nyingine? Maana hayo yote ni ya kujiuliza. Ndio maana kuna mwanasheria Alex Mgongolwa, ndio maana kuna mchumi kwenye upande wa sports Yasin Saburi tuko naye hapa, na ndio maana tuna shabiki pia of course Tunda na tunaye pia hivi Hamisi Kigwangalla anaweza kumuita
Ni mwanachama,
Mdau mkubwa wa
mdau
mdau wa michezo.
mpira
wa michezo.
Na ni public figure, mbunge.
Mbunge, anza na mbunge, waziri mstaafu, mwana mdau
Mbunge wa
kwa mdau wa michezo, lakini kuongezani kwenye Simba kabisa.
wa michezo. Ni shabiki wa Simba.
tunatarajia pia yeye kuwa naye ingawa bado hajafika. So karibuni sana kwenye Power Breakfast. Masudi huyo hapa,
Asante.
Asante sana.
mimi naitwa Feti, nipo.
Alex, ukiondoa cheo cha kuwa wakili mbobevu, msomi aliyetamalaki ndani ya nchi, lakini jana nilikisikia cheo chako cha uko kwenye kamati ya nini, mabadiliko uongozi, hebu niambie.
Ni mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa kisasa wa klabu ya Yanga Africa. Kwa hiyo Yanga waliona kwamba kuna sababu ya kujipambanua zaidi katika maana ya kuanzisha mchakato wa kufanya mabadiliko yatakayoenda kwenye katiba yao, mabadiliko ambayo yatakwenda katika uendeshaji wa klabu.
Na mabadiliko hayo yanalenga nini? Yanalenga katika kuboresha uchumi wa klabu, yanalenga katika kuhakikisha kwamba tunajiendesha katika maana ya kujitegemea zaidi kuliko kutegemea. Unajua mapokeo ya uendeshaji wa vilabu vyetu ilikuwa ni kwamba mfadhili mmoja anakuja, wawili, Masud, Feti wanakuja, wanaendesha klabu. Kwa hiyo baadaye wanatoka wanakuja.
Baadaye wanatoka hao wanakuja wengine.
Baadaye ikaonekana kwamba kutokana na mfumo wa uendeshaji wa vilabu duniani na maendeleo haya yako duniani huko yanakuja mpaka kwetu, wakaona kwamba kuna sababu sasa na sisi kuingia katika mchakato huu. Nini cha kufanyika? Ndio ikaundwa kamati, ambayo kamati hiyo ni kamati yangu. Tulianza hatua ya kwanza ya kufanya mabadiliko ya katiba, kufanya mabadiliko ya muundo ili yaendane na kule tunakotaka kwenda kwenye soko la hisa, kwamba sasa klabu hii itakuwa inaendeshwa kiweledi zaidi na kiuhakika zaidi na kimisingi ile ya utawala bora.
Tulifanya interview moja kubwa sana na rais wa Yanga Engineer Hersi, na katika mambo mengi ambayo mimi nilijifunza, mimi napenda mpira lakini sio ile, yani umeelewa?
Yes.
Yani siwezi kusema kwamba jamani mke wangu
Sio kama Feti.
Sio kindakindaki.
nitamtoa tukifungwa namtoa mke wangu, hiyo simo. Lakini ni shabiki wa Yanga na naipenda sana Yanga. Na sasa Engineer Hersi alitukumbusha kitu ambacho of course kipo. Alituambia kuhusiana na kitu kinachoitwa hisia. Umeona? Ambapo hisia ni akataja mifano aina mbili tofauti za uendeshaji wa vilabu. Akaitaja Simba na Yanga kwa upande mmoja, akaitaja na Azam na mifano ya kina Azam huko kwingine kwa upande wa pili. Upande wa Simba alitaja Simba na Yanga, alizungumzia hisia kwa maana ya kwamba mashabiki, Mashabiki, yani mashabiki, kwa sababu mashabiki hawa kama mtakumbuka vizuri wana uwezo wa kuchoma nyumba, wana uwezo wa kufanya chochote, na ikaonekana kama ni sawa kwa sababu ya ile hisia, emotions ambayo ndio ambayo inabeba.
Hisia.
Kwa hiyo akatuambia kwamba yani hakuna namna ya kuweza kuiweka pembeni asilimia ile ya hisia. Sawa, akasema huo ni mfumo wa Simba na Yanga na vilabu vingine nadhani duniani, sijui huko, mimi sijui. Akatuambia Azam hakuna hisia. Mashabiki wapo, lakini mfumo wake ulivyo ni timu ambayo inamilikiwa. Sasa mtanisahihisha kama nilielewa vizuri hilo somo. Lakini niliona hiyo tofauti ya mifumo hiyo miwili, ambapo sasa kwa nini nimeleta hii issue?
Naam.
Nimeleta kwa sababu Alex kama mwenyekiti wa hiyo kamati ni kwamba vyovyote itakavyokuwa, maana yake ni kwamba kipengele cha hisia hakiwezi kuondoka kabisa.
Huwezi ukakiweka pembeni.
Na pale tulipokuwa tunazungumzia hisia tulikuwa tunazungumzia 49 kwa 51.
Naam.
Ndio.
Na nakumbuka hisia ni 51.
Naam.
Ndio.
Saburi kama ninakosea.
Ndio.
Sasa kama hisia ni 51, pana mtiti hapo. Alex, hilo unalijua?
Hilo nalijua, na hivi ni vilabu vya wanachama. Unajua tofauti iliyopo ni kwamba kuna vilabu vya wanachama ambao historia yake ukiisoma, tulianza kama mimi na Masud pengine na mtu mwingine, tukasema kwamba sasa tunaanzisha club. Kwa hiyo ni kama tumezaliwa na ile club.
Asili yake ni watu kukusanyika na kuanzisha.
Wanachama kukusanyika na kusema sisi wananchi wa Magomeni tunaanzisha timu yetu ya Magomeni.
Naam.
Kwa hiyo hisia zetu tunazizika pale kwamba tunazo hizo.
Naam.
Tofauti na mfumo huu mwingine ambao pengine ni wa makampuni. Kuna timu za kazini, unachezea timu kwa sababu uko kazini, magereza, polisi, JKT, migodi na kadhalika.
Migodi na kadhalika.
Lakini hii imeanza na watu wenyewe, na kwa kitaalamu wanasema ni community based clubs. Yaani kule Uingereza mtu mmoja nilikuwa namwambia kwamba unakuta timu ndogo lakini kila ikicheza watu wamejaa. Kila ikicheza watu wamejaa. Mfumo wao ule ni kwamba watu wa sehemu ile. Kama Sudi mtu wa kusini. Kwa hiyo timu yako ya kusini kama wakati ule Bandari Mtwara au NAMUNGO,
Au NAMUNGO.
Sasa.
ni timu yako ile, unaona kwamba na wewe una nasaba nayo. Kwa hiyo ni ya kwako hiyo. Tofauti na mimi nikianzisha kampuni yangu afu nasema Alex and Sons Company afu ina club.
Mapenzi ya mtu wa tatu kwenye klabu yangu mimi sio makubwa kiasi hicho kama yule wa pale kwenye ile sehemu ambayo klabu imeundwa. Jangwani pale pana historia kubwa sana.
Okay.
Na
Nani yuko hewani umesema? Fred?
Tunaye Mheshimiwa nani? Hamis Kigwangalla, yes, ambaye ni mbunge wa Nzega Vijijini na mdau mkubwa kwenye masuala ya michezo.
Kigwangalla. Aha, basi. Kabla Mheshimiwa Kigwangalla, habari za asubuhi?
Nzuri, sabah kheri.
Sabah khairi. Unafahamu maana sabah khairi?
Sabah al-Nur, unatakiwa kusema sabah al-khair, sabah al-nur.
Sabah nur maana nur si mwanga.
Basi tu mradi ni asubuhi.
Kwa kweli haya.
Yani kuna nuru, kuna sabahu mutani, tukae sawa.
Haya. Umeungana na sisi muda si mrefu uliopita hapa Alex alikuwa akizungumza, lakini kabla sijakuja kwako wewe nataka niongee na Saburi. Tuko na Saburi, tuko na Alex. Saburi ni mdau wa hivi tunamuita neno gani, mchumi katika eneo la michezo, si ndio?
Ni mchumi wa michezo.
Lakini Alex pia, Alex tumemchukua kwa sababu ni mwenyekiti wa kamati ya
sheria.
Mabadiliko.
mabadiliko ya uendeshaji, na akataja neno uchumi, maanake uwekezaji unaingia.
Mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga
Issue yetu sisi kubwa leo ni uwekezaji katika
Naam.
michezo.
michezo, na
Michezo.
Na Alex yuko hapa kwa sababu pia ni mwanasheria.
ni mwanasheria. Na unapozungumzia haya, kama alivyosema Feti, kesi unayoitazama ni hivi vilabu vyetu ambavyo vinatufanya tulale, tuumie na kadhalika. Uwezi ukaacha Simba na Yanga na yanayoendelea. Saburi,
Naam.
utashi ambao unaisikia hii kamati,
Naam.
Hii kamati mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba tunatamani kufika sehemu fulani, lakini mi naona naona namna ambavyo kuna namna fulani ya kuvutwa shati na hizi hisia, hizi ndoto ambazo tunatamani tuwe kama vilabu hiki na hiki na hiki na hiki, utaratibu uwe hivi uwe hivi, zinafikika.
Naam. Zinafikika kwa sababu kuna klabu moja inaitwa Barcelona.
Karibu.
Na hii Barcelona nadhani ni klabu ya wanachama kama vile klabu za Simba na Yanga, lakini malengo yao yanafikika.
Okay.
Na kufika kwa malengo yao ni kwa sababu ya commitment ambazo watu wote, viongozi pamoja na wale watu wa hisia.
Ya nani?
Watu, yes.
Barcelona pia ina hisia na yenyewe pia ni 51.
Na yenyewe ina share.
Kwa Barcelona hisia ni ngapi?
Yaani Barcelona yenyewe ni timu ambayo iliundwa ikiwa na wanachama. Kwa hiyo maisha yake ilikuwa inategemea wanachama.
Okay.
Nowadays nadhani ndio imeingia katika mifumo hii baada ya kuwa iliyumba. Hata hapo nyuma walikuwa matangazo yao ni charity zaidi kwenye jezi zao kuliko zile nini, na ndio mifumo ambayo sisi tumeanza nayo.
Ya kujitolea.
Sasa kuirekebisha hisia hii ni kuwa wazi. Unachokiona sasa hivi kinagomba katika vilabu vyetu vikubwa, kulikosekana uwazi.
Kuwazi kutoka wapi kwenda wapi?
Uwazi kwa mfano kwa sasa, uwazi kwa wale wawekezaji. Wawekezaji wenyewe kwenye ile asilimia 49 ambao tunasema sasa hivi Yanga wako kwenye mchakato ambao unaendelea. Simba wako kwenye mchakato, lakini mwisho walisema kabisa tayari tumeinject kiasi kadhaa cha nini cha fedha. Lakini je, fedha hizo zimewekwa katika mkataba wa aina gani ambao wananchi au watu wa hisia wanajua utaratibu hizo fedha?
Mnaniambia hisia ndio zina, I mean, mfano kwenye hizi vilabu ambavyo vya watu, hisia ndio zilianzisha hivi vilabu.
Naam. Ukweli kabisa.
Hisia zinapoanzisha vilabu na vikaendesha, anayemleta mwekezaji ni nani?
Naam. Ni hisia, nadhani ni hisia baada ya kufeli.
Ni hisia. Hisia zinamleta mwekezaji.
Naam.
Mwekezaji anapataje nguvu mpaka hisia inavurugwa?
Mwekezaji anapata nguvu kwa sababu ya economic powerful ya kiuchumi, na kwa sababu hisia hazikufikiria uwekezaji wa kiuchumi pale, na mpira uende, lazima uchumi utumike.
Nguvu ya kiuchumi.
Sasa kwa kuwa hisia moja inakaa Mbagala, yenyewe imepanga nyumbani kwake, si ndivyo? Hisia nyingine inakaa Mikocheni, yenyewe wakishua hataki kuulizwa, lakini ni hisia.
Lakini hisia.
Sasa hisia hizi inawezekana hisia moja ya Mikocheni nasema mbona hawa wa Uswahilini wana matatizo, hisia ile mbona wakishua na matatizo, lakini hisia zingeungana kwa pamoja zikajua umuhimu wa hisia, zisingeweza kupeleka nini kule nani, kwa sababu moja
Pamoja na umuhimu wa uchumi sasa hapo.
umuhimu, kwa sababu moja ya hisia, hisia ndio fan base mpaka wale watu wa asilimia 49 wanakuja. Bila hisia wale wasingekuja. Kwa mfano wa kawaida tu Tanzania vilabu viko karibuni 16, si ndivyo mheshimiwa?
Yes.
Lakini 16 hivyo vilabu hivi Hivi ndio 49 inagombaniwa kwa sababu ya fan base.
Viwili.
Bwana, hisia ndio inaweza ikanunua jezi, hisia ndio inaweza ikaingia uwanjani kwa uhakika, na wao ndio wanaweza kufanya airtime ya matangazo yao.
Hisia kubwa. Kaya kidogo tu, hisia hii ya Mikocheni na hisia ya Mbagala na hisia ya Msasani na hisia ya Tandale, hizi hazifutiki hizi.
Ya Mbagala. Hakika
Hiki unachokitafuta kwa mfano hawa kina Alex kitapatikana.
kitapatikana. Kwa mfano, hisia ikipewa elimu. Elimu ya kwanza ya kupewa hisia ni hivi ifuatavyo bwana.
Ehe.
Yaani hisia lazima iambiwe.
Iambiwe na nani?
Mpira iambiwe na yani hisia iambiwe, hisia ili iambiwe inatakiwa ifanye hivi.
Kwa sababu hisia ndio yenye timu.
Hisia haiwezi kuchukuliwa tu. Sisi tunafundishwa hivi, kila kwenye watu kuna kiongozi.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuwa kuna viongozi wa hisia ambao wanajua maana ya kuendesha mpira ni fedha, lazima wakae chini waambie watu wa hisia, jamani, hisia inawe.
Hisia ina uongozi.
Hisia lazima ina uongozi.
Keti.
Na ndio maana sasa hivi unaona ukisikia hisia ya upande wa Simba, kuna watu wapo upande wako wa upande wa Mo, au sio hisia, au ni 49 ambao wanaongoza na Salum Abdallah again.
Au ni 49.
Lakini kuna wale watu wa hisia wa 51 wanaongoza na Mangungu.
Nani mwenye nguvu?
Mwenye nguvu of course kwa ratio ni mwenye 51 ni hisia.
Ambaye ni hisia, lakini hana fedha.
Ana fedha, nguvu za kiuchumi amekosa.
Unajua Masudi, asili ya haya yote kufikia mpaka hapa tulipofika ni kwamba hisia kama ambavyo mmekuwa mkijadili ni zilikuwa zinataka kuendesha timu, lakini uhalisia ukaonyesha kwamba mnahitaji fedha. Mpira ni fedha. Sasa mnapata wapi?
Mpira wa sasa.
Mpira wa sasa ni fedha. Mnapata wapi fedha? Kwa kuwa sisi tuna goodwill, sisi tuna jina zuri, na kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe mfanyabiashara unaweza ukatengeneza hela kupitia sisi.
Na jina zuri.
Sasa ngoja tukubaliane, wewe mwenye hela na sisi wenye kitu ambacho wewe kinaweza pia kikakunufaisha. Kwa hiyo kama anavyosema mchumi kwamba tunatakiwa tukutane mahala, ndo hapo tunapozungumza 49 kwa 51. Sisi hiki kitu cha kwetu, lakini wewe una fedha pia. Kwa hiyo isionekane kwamba wewe unatakiwa kutumia fedha zako usipate faida, na wala isionekane kwamba wewe unataka kutumia chombo chetu sisi kujinufaisha zaidi. Kwa hiyo wapi tunapokutana, wapi tunaposonga mbele ili tuweze kufika huko tunapofika.
Wasiwasi wangu mmoja, Mheshimiwa Kigwangalla.
Yes sir, yes sir.
Wasiwasi wangu mmoja ni kwamba uchumi haukai na hisia zote, unakaa na hisia chache. Ndio tatizo nadhani linapoanzia hapo. Sidhani kwamba unaponiambia hisia inafanya hivi, sio hisia zote zinafanya hivi. Kwa sababu naamini kabisa yani kuna wawakilishi wachache sana wa hisia ambao wakati mwingine pengine hawakubaliani na hisia zote. Saburi umeniambia vizuri, kuna hisia, mfano tu tunatoa, kuna hisia ya Mikocheni na kuna hisia ya Mbagala. Maanake kuna hisia ya kishua na kuna hisia ya kawaida au ya chini.
Mfano tu ya kawaida.
Huyu mwekezaji anaitwa na nani? Anaitwa na hisia ipi? Mheshimiwa Kigwangalla, turudi kwanza Mheshimiwa Kigwangalla, nadhani umetusikia kidogo eh?
Aendelee bwana.
Na nafuatilia.
Tunakaa kwenye hisia hapa, tunaambiwa hizi timu zinaanzishwa na hisia. Hisia ndio inaanzisha, lakini baadaye tunakuja kugundua usasa unahitaji fedha. Tunaposema hisia inatafuta mwekezaji, ni kweli hisia yote kwa ujumla wake ndio inaungana kutafuta mwekezaji, au ni sehemu ndogo sana ya hisia tena ya kishua ambayo inajua ndio inayotengeneza mazingira ya kumleta mshua? Karibu.
Unajua, kwanza nishukuru kwa kunialika. Lakini kwa sababu na mimi pia nimekuwa nikikwepa sana midahalo kuhusiana na klabu ya Simba, except for my tweets ambazo nimekuwa nikiweka kule mtandaoni, lakini leo nimepata fursa ya kusema. Watakaonisikia basi wasikie ninachokisema. Sisi, mimi binafsi naongozwa na hisia kwamba naipenda Simba to the extent kwamba imekuwa Simba imekuwa kama religion, imekuwa kama dini, imekuwa kama imani. Ni kitu ambacho huwezi kukitenganisha na maisha yangu. Sasa pamoja na kuwa na hizo hisia, hisia zangu kila siku zinapigwa, zinaathiriwa na kupoteza mechi ndani ya dakika 90 uwanjani na kutokupata vikombe na kushangilia.
Sasa huu ni mfumo wa maisha ambao mimi nimeuchagua kwamba napenda kujihusisha na Simba Sports Club katika mambo yangu ya furaha na burudani, na tuko wengi wa aina hii. Sasa inapofika mahali ndio unasema kwamba sisi ndio wakishua wale unaowasema wale. Inafika mahali tunaona kwamba okay, ili tuweze kuendelea kupata ile furaha ni lazima tubadilike tulipokuwa. Sasa mpira sio kitu cha mzaha, mpira ni biashara, biashara ni pesa. Na sisi kwa umoja wetu tumeshindwa kujimobilize kuichangia timu yetu. Nasema tumeshindwa, pigia mstari neno tumeshindwa, kwa sababu tungeweza, sisi tuna nguvu kuliko hata huyo anayetaka kuleta 49%.
Na Mheshimiwa Kigwangalla, hapo hapo niweke sawa kidogo. Mnaposema nyinyi mmeshindwa kijumla, unazungumzia ujumla wa hisia huwa zinashindwa, maana sio tu Simba, si ndio? Yaani kwa kawaida, yani hisia huwa haziwezi kuchanga hela zikaendesha jambo kwa mchanganyiko wake, si ndio?
Zinaweza, kwa sababu hisia pia zinaweza zikaleta mwamko wa mabadiliko na watu wakachanga kwa hisia. Kwa sababu kwa mfano mwaka 73 Simba walifika mbali. Walifika mbali kwa sababu ya hawa watu wa hisia. Ndio maana mpaka na sisi tukamiliki Simba hii tunaiona leo. Kwa hivyo kuna uwezekano hisia zikaleta mwamko wa mabadiliko zenyewe kwa zenyewe. Kwa mfano hapa tunazungumzia mambo ya uwekezaji. Kama tungejimobilize vizuri, kutokana na takwimu za KCB, Simba Sports Club ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi kuliko timu yoyote hapa nchini. Ni zaidi ya milioni 36. Sasa kama hawa washabiki wangejisajili wakawa wanachama, alafu Simba tukajiorganize vizuri, badala ya kusema tunatafuta mtaji kwa kuuza hisa zetu, tukatengeneza tu holding company, alafu kwenye hiyo holding company tukaenda tukai-list kwenye soko la hisa, alafu kila anayetaka akanunua hisa yake kwa shilingi 10,000 tu. Tukifika wanachama, kama tutanunua hisa zikawa labda milioni 10, tukafika wanachama milioni 10 tu ambao tumenunua, au na washabiki milioni 10 tu kwa shilingi 10,000, tungepata zaidi ya bilioni 100. Kwa hivyo kwa mwamko wetu, kwa kuamshana, tungeweza kuchangia zaidi ya bilioni 100 na kwa kutoa 10,000 10,000 tu. Kwa hivyo hata hisia zinaweza zikatengeneza mtaji, sio kwamba tunazipuuza kabisa.
Haya.
Lakini kwa sababu imeonekana kwamba tunashindwa kujimobilize na kujiweka sawa, tuwe kitu kimoja kuelekea lengo moja, tunahitaji kubadilisha timu yetu kuwa corporate.
Swali langu na ndio nitaka nikuulize. Nitaka nikuulize kwa njibu kwa kifupi tu ili nimlete pia Tundaman yuko hapa. Inawezekana kuratibu hisia?
Sasa kama hisia kwa tafsiri yako kwamba hisia ni sisi wanachama, inawezekana, haishindikani kitu. Mbona hisia zetu, kwa mfano mimi mwana CCM, hisia zetu kwenye Chama cha Mapinduzi zimeratibiwa vizuri, zinaendelea kutawala nchi, ambayo ni jambo kubwa na la msingi kwenye maisha ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Kinachosababisha hilo yote ni hiena hiena tu, kwamba tumehamasishana, tumekuwa mobilized vizuri, kuna utaratibu mzuri wa kutuorganize, basi tunashinda chaguzi, tunashinda dola.
Aya. Asante sana Mheshimiwa Kigwangalla, ingawa kuna tofauti kubwa sana kati ya hisia za chama cha siasa na hisia za mpira, kwa sababu nimeambiwa shabiki wa mpira hana kingine chochote anachoweza si ndio? Unajua kwa hisia za kwa chama cha siasa, manake kikishika hatamu, manake kinashika mifumo yote ya kiuchumi, si ndio? Inaendesha, kwa manake ni kwamba mambo yanakwenda. Feti, muda unaondoka.
Muda unaondoka.
Sasa
Mheshimiwa Hamisi tutarudi naye tena baada ya PB News.
turudi naye baadaye. Tunda asiseme hata hello.
Tunda anaweza kutumia dakika moja hapa.
Hivi Tunda ni hisia au mpunga?
Hiyo hisia.
We kote kote.
Na moja sikia kwamba mambo Tunda alimpunga.
Tundaman we ni hisia au mpunga?
Mimi nipo kwenye hisia tena sana.
Kwa sababu gani?
Mbona Saburi kasema wewe si uko kwenye upande wa mpunga huyo?
Mimi nipo kwenye hisia kwa sababu gani?
Huyu ukimwangalia, nikimwangalia Tunda, namfuatilia sana, huyu ni hisia.
Kwa kumwangalia.
Hisia.
Hisia mshua.
Mimi narekodi ngoma za Simba.
Unabadilisha kauli.
Silipi kitu.
Hapana, huyu nani?
Tunda basi subiri.
Naingia studio na create ngoma nafanyaje?
Tunda subiri. Subiri. Kwa hiyo unabadilisha kauli Saburi.
Kauli kivipi Feti?
Umesema huyu ni hisia.
Huyu ni hisia. Hisia ziko hizi mbili.
Mbili. Kwa hiyo huyu ni hisia mbili.
Huyu hisia moja tumesema inatokea sehemu kidogo zile za kawaida. Hisia moja inatokea ushuani.
Ah, hisia ushuani.
Tundamani huyu sasa yeye ni hisia huyu. Anawezekana kachanganyika kote. Hisia ya chini na sasa hivi kwa hisia ya ushuani.
Mwanzo ulisema lakini kwenye mpunga.
Tunda, inawezekana kuratibu hisia?
Ya inawezekana.
Na mbona hatufanyi?
Ndio maana katika ile asilimia 51 ya hisia tunachagua watu wa kuziendesha hizi hisia zetu.
Lakini tuna nguvu.
Nguvu tunayo, ndio maana Ndio maana nasemaje?
Iko wapi hiyo nguvu yenyewe? Tunda.
Ikitokea mtu ambaye tumemchagua hafanyi aendane na zile hisia ambazo sisi tunazitaka, ndio matokeo yake mambo kama haya yanatokea.
Kwa nini tunachelewa? Kwa sababu nimemuuliza Alex hapa, anayemleta mtu mwenye fedha ni nani? Akanambia hisia. Ni hisia zote au ni watu wawili watatu, sehemu ya hisia ndio inaleta watu?
Hisia, yes. Sasa hisia ndio inaleta huyo mtu ambaye anataka kuwekeza katika hizo hisia zetu.
Unapoona hatari, wewe umemleta mtu na unaiona hatari, nini kinashindikana haraka sana kushtuka na kabla hamjafika pabaya?
Ndio maana kila kwenye timu kuna katiba zao. Kwa sababu sometimes sisi hapa kama watu wanalalamika, hatumtaki fulani, hatumtaki fulani, lakini huwezi kumtoa kwa hisia zako.
Ile katiba ina ndani inamtaja mwenye fedha au ni ya wenye, ni
Zipo inamtaja
ya watu ni wanahisia au ya wanafedha?
ya watu wote.
Katiba ya taasisi Masudi imegeneralize.
Hayo inawezekana.
Kuna pande inazungumzia watu wenye fedha, kuna pande inazungumzia watu wenye hisia.
Ni hisia.
Hamuoni kwa ni kujikanganya huko?
Ngoja ujue Masudi. Yaani lazima hisia ichukue nafasi yake, kwa maana wana haki yao ya kusimamia zile 51%. Na wale wenye 49 pia wana haki. Hivi pande zote mbili zina haki. Mheshimiwa Kikwete kama sikosei, katika moja ya nukuu zake anasema hivi, mtu akikupa fedha hakika atakuwa na interest ya kukuuliza matumizi ya nini ya hizo fedha.
Ya fedha.
Kwa hiyo haki ya yule wa 49 ni kusimamia fedha zake zinakwenda vizuri, na haki
Kwani 49 anampa fedha hisia?
yeye ana inject katika jumla hisia.
Anaisimamia ni nani?
Sasa katika kwenye kusimamia za kwenye, kwa mfano zote mbili.
Sio hisia.
Haya, tutarejea.
Bwana.
Anayesimamia ni nani? Zote mbili. PB News inafuata hapa. Good morning. Namba ya simu ni 0759956840. Kana nakuja hapa na PB News asubuhi hii. Good morning.
Power Breakfast.
Leo Star Times inafurushi.